Bwana, heshima zenu wakubwa zangu, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza nitangulize shukrani kwa kila aliyehudhuria hapa kwa sababu ni siku yangu muhimu. Najua mmeacha majukumu yenu mbalimbali kuweza kuhudhuria tukio hili. Sio kila mmoja angeweza, lakini naweza kusema shukrani kwa kila aliyeweza kufika na hata ambaye amefika muda huu hayupo, lakini nasema shukrani, Mungu awaongoze. Safari yangu ya kufikia degree haikuwa rahisi hivyo, lakini nashukuru Mungu, kati ya watu waliokuwepo hapa kuna watu ambao walinitia moyo, kuna watu ambao walinisupport. Kila mmoja ni muhimu katika hilo. Idris sijamwalika lakini anajitahidi kushughulika. Anajituma. Hongera kwa kujituma. Mziki baba. Kwa hiyo mimi leo zitaungua. Kwa hiyo mimi ningependa kusema shukrani kwa kila mmoja wetu. Kuna baadhi ni wanafunzi wenzangu, kuna walimu wangu, kuna wazazi wangu, kuna ndugu zangu, kuna wajomba, shangazi, kuna marafiki wa rafiki zangu. Shadia anauliza nimesomea nini? Nimesomea bachelor degree in procurement and supplies management, ambayo ni shahada ya manunuzi na ugavi. Inapatikana kwenye chuo cha elimu ya biashara pale na vyuo vingine vya kibiashara. Kwa hiyo tukio linaloendelea hapa ni kugawa keki. Itabidi tusameheane kwa nitakaye msahau ikitokea bahati mbaya, sikudhamiria hilo, lakini ningependa kuanza na mama kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unajua hakuna kama mama. Kwa hiyo ningependa kuanza na mama pale. Kama unatamani nafasi hiyo unaweza kuwa mama pia. Mama karibu. Kataji. Bwana kata. Hizi siku zako.
Kwa bwana
Mbona keki ngumu hii? Eh?
Kwa Idris ni patron.
Safi.
Sawa patron. Kuna white sana. White nyingi sana ndio maana wako na
Bwana hamna stick zile. Naona sio uma. Angetisha stick zile. Stick. Eh, huku moja tumekuwa. Bwana. Bwana mama mtaachia basi. Hapana. Angeweza kufuata baba pia. Sio wazazi. Ningependa afuate Uncle Gaspar. Shangazi Juli.
Mama Mary. Mama Kini. Bakubwa Patrick. Shangazi Bope. Antomega. Mamdogo wao. Amani. Shafwe. Bwana Idris na kitu Idris. Kavaa kazi kubwa na bwana. Kitu kabisa. Wow. Nyingine ipo? Ipo nyingine? Kabisa. Bwana, mimi naomba zingine niendelee. Eh? Shadi, umeshiba. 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 Bwana umeshiba. Bwana, ana degree yake naye ya nguo nguo nini?
Nikaachana naye kabisa. Kumbe mnyama kaenda, sio wameongea nini? Kumbe tairi ile ile sio kwamba bovu. Hiyo ndo anamwona yeye.
Kisi nini? Picha nani kisi?
Walivyolirudishia pale kwa limekaa vibaya, ni kama linatikisha yenyewe.
Picha kwa nani kisi? Kweli? Hapana.
Ndio maelezo yake alonipa.
Tena bwana, ya kubreak it.
Mnyama
Baadaye akakupa maelezo mwenyewe.
mwenyewe. Mimi kwanza nimeona kimya ile siku hajarudia tena kesho yake.
Ukaona hapana mambo
Nikamwambia mnyama na kimya naye poa. Tumekutana. Tumepiga story, bana akarudisha story. Kumbe ile time ilikuwa nimekaa vibaya.
Bwana.
Niko poa kabisa.
Mwanangu kabisa. Tuna mipango mingi sana.
Kabisa.
Bwana, sio hiyo.
Yaani sio mtu wa kununiwa.
Huyu mtu mzito
Yaani hata akikutana wewe cheka.
wewe. Pata naye unashangaa sana kupiga picha mpaka kwa
Piga simu Sijasikia hiyo idea mnyama. Halo, unasemaje? Nini? Sikiliza. Hiyo acheni sana.
Bwana, kama kamera zimeongezeka.
Mbona mmoja amerukwa?
Eh? Hapendi keki mwanangu. Mubengai. Upige keki baba.
Sogea.
Sasa mbona kuna mtu mmoja kabaguliwa kwenye keki?
Nani? Meno yake hapendi keki. Sawa. Umeshiba? Hii keki tu bwana. Usione kama unataka kuja hapa hapa.
Bora tosha kwa mtaa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.